Bodaboda mko wapi? Mbona siwaoni? Kuna fursa kubwa ambayo imetoka kutoka kwa mwanadada Nicole. Ametoa fursa kubwa sana kwenu bodaboda na watu wa hadhi ya chini kabisa. Ni baada ya kuona kwamba amekaa kwa muda mrefu akiona sasa wanaume wengi hawamtongozi na wanaogopa kuwa naye kwenye mahusiano kwa kuhofia gharama na vitu vingine kama hivyo. Lakini yeye amesema kwamba ana uwezo wa kuwa na mwanaume yoyote hata bodaboda, na kuwataja bodaboda kama sehemu ya watu wa chini. Lakini nachoweza kuambia watu, bodaboda sio watu wa chini bana. Bodaboda anaweza akalaza shilingi 20,000, 30, 40 mpaka 50 kwa siku. Ukipiga kwa mwezi huyo ana milioni 1 kwa mwezi. Ni mtu mwenye kipato cha juu sana. Sema watu huwa wanaichukulia hiyo kazi kama ya hadhi ya chini. Lakini ukimchukua bodaboda na bank teller ambaye anakaa pale benki anapokea pesa na vitu vingine kama hivyo, anachomshinda ni viwango vya mikopo tu, uwezo wa kukopesheka na vitu vingine kama hivyo. Lakini bodaboda anaupiga mwingi sana. Kufuatia mwanadada Nicole alichokiongea jana kupitia Cruise, kipindi cha Jahazi, aliongea kwamba ni namna jinsi alivyo, wanaume wengi wanaogopa kumtongoza na kuwa naye kwenye mahusiano kwa kuhofia gharama. Unadhani kwa muonekano wa mwanadada Nicole watu wanaogopa gharama au wanaogopa jinsi alivyo? Nataka kuona komenti yako hapo chini ikiongea. Wewe una kipi cha kuongea kuhusiana na muonekano wa mwanadada Nicole? Ni mwanadada ambaye amejichotea umaarufu mkubwa sana kupitia ngoma ya Bedroom ya kwake Harmonize, mmoja kati ya watu ambao ni machachari sana sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava. Yani jamaa anaupiga mwingi sana naye kuna upande wake. Mwanadada huyu hapa alianza kuonekana pale baada ya kuonekana akiwa na maungo ya tofauti sana na vitu vingine kama hivyo. Maungo yake yaliwavutia watu wengi, wakajikuta wanamfollow na mwisho wa siku kuwa mtu ambaye anatambulika kwenye jamii kwa sababu ya muonekano wake na vitu vingine kama hivyo. Ni watu wachache sana, hasa kwa wanawake ni kawaida muonekano kumfanya mtu kuwa famous na kuishi kupitia muonekano wake, lakini kwa wanaume tupigeni kazi sana. Wanawake mionekano imewaweka sana mjini, wengi wanaishi maisha mazuri kwa sababu ya mionekano yao. Lakini kinachoendelea sasa hivi kwa Nicole, anaona wazi kabisa hapati wale watu wa kumtongoza. Inaonekana mwanzo alikuwa anatongozwa sana, lakini sasa hivi leti ya watu wa kumtongoza imepungua na watu wanaogopa kuwa naye kwenye mahusiano. Unadhani ni nini tatizo? Lakini hapa tumepitia baadhi ya comment za wadau mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram wakiongea mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kile kitu ambacho kimeongelewa hapo juu na mwanadada Nicole. Mtu wa kwanza kabisa hapa anaongea ifuatayo: sio kwamba kuogopa, tutatongoza nini sasa? Kwako kila kitu chumvi imezidi. Huyu jamaa anasema Nicole kwake kila kitu chumvi imezidi. Sijui mdau wangu wa Thejinnaz, wewe umeelewa nini kuhusiana na chumvi imezidi kwa mwanadada Nicole? Lakini pia hapa kuna mwanadada anaitwa Anna Sanga, hawaogopi gharama, mtu gani kila kitu plastiki. Nadhani kabisa wadada wengi kufuatia wimbi kubwa la fashion. Unajua fashion huja na kupotea siku zote, so fashion ya maumbo makubwa ya wadada wenye mionekano mikubwa ilikuja na kila mwanadada akatamani kuwa na shape, lakini sasa hivi watu wengi wamehamia kwa watu mamodo. Watu wanatamani kuona mwanamke mwembamba mdogo ambaye hazeeki haraka, mwanamke fulani anayefanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Umeona bana? Kwa hiyo hivi vitu vya fashion, unajua sometimes twende na fashion, lakini fashion zisituingie ndani ya maisha yetu kabisa na kuharibu baadhi ya vitu vyetu ambavyo baadaye tutakuja kujuta kwenye maisha yetu. Kwa mfano sasa hivi mwanadada Nicole, kama ile shape yake sio ya kwake halisi kabisa, ni wazi kabisa ataanza kujuta kwa kile kitu ambacho anaenda kukutana nacho. Tukimpa miaka 5 mbele, kama saizi hatongozwi na watu hawataki kuwa kwenye mahusiano naye kwa sababu ya muonekano, na yeye anachodhani ni gharama, lakini huenda sio gharama, ni the way jinsi alivyo. Sasa hivi watu wanataka watu simple, watu fulani ambao wanaweza wakabebeka.
Kitandani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache na muda hausimami. Ukiona fashion hii kwamba inakufaa sana, ukaamua kuishi nayo kama wanavyoishi nayo wadada wengi, wanabadilisha mionekano ya miili yao, wanafanya masajali manini na mavitu kama hayo, lakini mwisho wa siku watatamani kurudi kama mwanzo, lakini inakuwa ngumu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tutaweka picha za mwanadada huyu jinsi alivyokuwa mwanzo. Alikuwa ni mwanadada mrembo sana na mwenye muonekano mzuri sana, lakini baada ya mafekeche na mavitu mengine ambayo anajua yeye, kiukweli muonekano umekuwa wa tofauti sana. Sijui kipi ambacho na wewe unaweza ukaongea kuhusiana na mwanadada huyu hapa. Nimesoma comment mbili tu, lakini hapa watu wengi wanadai, amesema bodaboda tupo pale tunakunywa alikasusu, ukimaliza interview mtatustua. Umeona bana. Lakini pia kuna mtu hapa ameandika madanga yameshtuka siku hizi. Unajua siku hizi wanaume wameanza kujielewa kuhusiana nayo mashepu na mavitu mengine kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo watu wanataka watu simple kama nilivyosema hivyo. Watu wametililisha comment nyingi, lakini comment pekee ambayo mwanadada Nicole ameijibu ni ya jamaa mmoja hapa. Aliandika kwamba hakuna mtu anayekuogopa, tatizo mna complicate sana life, mpunguze ku fake life. Lakini mwanadada Nicole akajitokeza na kujibu, fake life sio kwangu hapa, walipo Clouds FM leo, zungumza nao kina furani, karibu ufurahi nasi nyumbani kwangu, kusiko na fake life. Umeona kwamba yeye kasema kwamba yeye sio mtu wa kufake life, lakini wasanii wengi na macelebrity wengi kuna namna ambavyo wana fake life wakiamini kwamba wanajibrand, lakini ile hali inakuwa na maumivu makubwa sana kwenye mioyo yao na baadaye kuwapelekea kupata misongo ya mawazo na kujikuta wanaanza kutumia vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yao. Leo tulikuwa na Nicole kama hivyo, lakini pia kupitia baadhi ya picha zake nyingine za nyuma tulimuona Baba Levo naye aliingia hapa kwenye comment moja kati ya machawa ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye industry ya uchawa. Yani uchawa umekuwa fursa kubwa sana, kama kina Soudy Brown walivyogeuza umbea kuwa kazi, ndio Baba Levo alivyoweza kugeuza uchawa kuwa kazi. Bana, anaonekana hapa alijitokeza kwenye moja ya post ya Nicole ambayo aliweka mgongo, Baba Levo akaguna lakini Nicole akamwambia ngoja bwana we. Baba Levo akasema mate yananitoka. Bana, sio mchezo mdogo, ni mdada mwenye muonekano wa kutisha kidogo, wenye mvuto, lakini mvuto huo sasa hivi umegeuka utofauti kwenye maisha yake. Una kipi cha kubato na sisi leo? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Salute sana kwenu. Subscribe account yetu ya YouTube ili tuwe tunakwenda sawa. Asanteni sana.